Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu, kabla tupate kuendelea zaidi unapozidi kutafakari na kuzidi kwa pamoja nami kwenye kipindi chetu hii leo. Naam, na katika zile pita pita za kwangu kuna visa kadha wa kadha niliweza kushuhudia katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la kule inaitwa Kalambani. Kalambani iko kule Kitui, Kalambani kule ambapo basi kuna mwanadada mmoja ambaye sijui utafikiria vipi kumhusu huyu. Ni mke wa mtu, dada ambaye ameolewa, kwa ndoa yake vizuri, ako na mume wake, lakini dada yake, sister yake akawa anafanya harusi, sister to the wife now, akawa anapanga harusi inakaribia, na ikawa kuna mavazi aina fulani ambayo yafaa yanunuliwe kwa ajili ya harusi hiyo. Na alipoenda kuuliza mume wake, mume akamwambia hapana, sina pesa, sinunui, si utumie hizi nguo. Unajua kina dada kila wakati sherehe ikifika, hata kufanyike aje, unapata hana nguo ya hiyo sherehe, hata kama ako na nguo 100 nguo hiyo sherehe haikuangi. Kwa hivyo basi akamwambia, nafikiria labda mume akaona, si uko na nguo nyingi hapa, si uchukue moja wapo tu. Na akakataa. Alipokataa, you can imagine, mke alitoroka akakanyaga kiguu na njia, akatoka kule kwao huko Kitui, akakuja mpaka Nairobi, anatafuta angalau apate fanya fanya vibarua apate pesa anunue nguo ya harusi. Really? Yaani unaacha mume wako nyumbani, na kama mna watoto na watoto, alafu kuja Nairobi tafuta tafuta angalau upate pesa za kununua nguo ya harusi. Okay. Hai, semi kitu, nakwambia ulimwengu na watu, sisemi kitu, nimeachia pale. Unaonaje hili? Unaacha mzee wako kwenda Nairobi kutafuta pesa za kununua nguo ya harusi. Harusi si yako, ya sister yako. Haya, tafakari zaidi juu ya hilo. Naam, nikatoka kule basi eneo la Kalambani kule Kitui, nikavuka milima mbonde mpaka eneo la kule Keroka Kisii. Watu wa Kisii kule wa Kidhamariba. Keroka, ambapo si jamaa mmoja wa hapa alikita kambi kwa rafikie akitaka kulipwa pesa ambazo ilifanyika hivi. Labda kwa yule ambaye unanisikiliza pale, ilikuwa hivi. Huyu jamaa walifika mahali, unaona vile saa hizi kuna Euro inaendelea, Copa America na kadhalika, mechi zinaendelea. Kwa hivyo kuna ile kubet, watu wanafanya betting na kwa hivyo akaenda akapata na rafiki yake akamwambia, unajua hapa kuna fanywangwa hivi, kunaenda hivi, ndio mtu anashinda pesa. Kwa hivyo yeye kwenda kufanya hivi, akamwonyesha mambo ya timu. Huyu mtu alikuwa hajaishiriki, na huyu mwenye akamwonyesha, alipomwonyesha ikaenda vile ambavyo alimuonyesha. Jamaa akashinda na akatumiwa donge nono la pesa kwa simu. Alipotumiwa donge nono, rafiki yake akakaa pale anangoja, anamwambia hey, si mimi ndio nilikuonyesha, sasa nataka unigawie kidogo. Jamaa akapitia ule mlango mwingine, akaenda kuponda raha, akaacha huyu rafiki yake hapa. Hey, a friend in need. Yaani alikuwa tu a friend in need, not indeed, in need. Kwa hivyo akahepa akamwacha pale, jamaa akabaki kula hewa, anangojea apewe share yake hizo pesa ambazo alishinda. Really? Alikuwa na haki ya kungojea kweli, lakini si ndiye alimuonyesha. Anyway, wanadamu ni wanadamu tu. Nikatoka basi eneo hilo la Kisii, nikavuka milima na mabonde, nikaenda moja kwa moja mpaka eneo la Thika Makongeni. Na pale Thika Makongeni kulitoka kisanga kimoja ambacho ni tofauti. Wale wapendwa ambao mwapenda, tunaenda kanisani na ni vijana ambao hawajaoa. Kwa hivyo akafika mahala ambapo kijana mmoja ambaye alikuwa amekuja kanisani, alikuwa hajakaa sana, amekaa kama miezi 6 hivi. Na alipokaa hivyo, kuna dada mmoja pale kanisani ambaye aliamua tu, kijana ndio huyo anakuja anamtembelea, bora amejua alikuwa aishi mbali sana na kanisa. Ni kiasi lakini si mbali sana. Kwa hivyo akitoka kanisani labda mkutano na make sure amepitia kwa huyu kijana, ama wakati mwingine anakuja anamtembelea tu, anamwambia nilikuwa naenda town, napitia kwako na kusalimia. Kwa hivyo akajisongeza, kujipendekeza, that is a word. Akaamua kujipendekeza kwa huyu ndugu, ndiposa huyu ndugu afanye nini? Angalau arushe mistari. Lakini ndugu naye akakuwa ni wale ambao wako reserved kidogo, akatuliza. Katika kule kutuliza, baadaye kosa hakuwa anamjua vizuri, umeenda kanisani wewe ni miezi 6, wewe ni mgeni bado. Kwa hivyo baadaye akuja akapata story kuhusiana na huyu dada, akapata story kwa wengine, akamwambia hey, huyu juu alifanya ilibidi afanye research, anashindwa huyu dada mwenye anasonga songa karibu nami, akamwambia huyu anakuanga hivyo. Watu wakikuja wageni anawarukia hivyo, baadaye unaona amewaacha hivyo hivyo, anawaacha. Kumbe hakuwa mtu mwaminifu. Kwa hivyo alipoenda kwa ndugu wakati mmoja anashinda, huyu ndugu ame create environment ya huyu ndugu kurusha mistari, na ndugu naye akakuwa adamant, akakataa. Dada akamzaba kofi mbili hivi papa, ndugu akaona star star, akachomoka nje, akaishia. Ambia wewe mwanaume aina gani hata hutaki kuongea? Really? Imefikia hapo. Kina ndugu sana wanasema what if the hunter becomes the hunted? Hey, kinakuwa kubaya, lakini huyu alierevuka mapema. Anyway, Ndio pita pita za kwangu, ulimwengu na mambo, my friend. Kwa hivyo basi ndio hayo malimwengu kwa leo na mengi zaidi, lakini kesho pia ni siku, au sio? Anyway, niruhusu nifike pale katika pita pita za kwangu. Huyu hapa ni VMM mkipenda Victor Mado Mandala katika pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, weka comment yako hapa, lipi limekubamba kwa hayo nimegusia, alafu baada pale copy the link and share, alafu make sure ume click dole, thumbs up inamaanisha dole. Kwa hivyo nimesemaje? Subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako hapa chini, juze lipi limekubamba la kule maeneo ya Thika, Kisii au eneo la Kitui, eh? Kwa hivyo basi nijuze lipi limekubamba zaidi, alafu weka comment yako hapo, hivyo itakuwa vyema zaidi. Alafu baada pale copy the link and share, nipe dole. God bless you. Naam. Naam, bila shaka basi tuzidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, nashukuru kwa wote ambao wamezidi kwa pamoja nami. Naona pale kuna huyu anasema please Vicky, naomba kujua wimbo gani ulishinda cause ni vote chini ya maji. Lydia kutoka Kitengela. Sasa Lydia, kama usikize redio sasa nitakusaidiaje Lydia? Anyway, wimbo ambao ulishinda ni Kanisa. Kama unasikiliza sasa hivi ni Kanisa Huanzia Nyumbani. Ndio wimbo ambao ulishinda pale katika wimbo wa siku. Naam, vile vile pia tupate kwenda pale kwa pamoja, nipate kujua mambo vipi kwenye mtandao. Simu moja hivi, labda moja hivi ya mwisho itafaa zaidi. 0722 174 200, yani 0722 174 200 ni nambari ya mwisho ya simu pale napochukua simu ya mwisho pale tunapomalizia mada yetu asubuhi ya leo. Kunaye hapa Sabu Kachi, kuna wote ambao wameweza kutuma jumbe zao pale kwenye mtandao wa Facebook. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwatenda wema tunapozidi kwa pamoja. Kwenye MC Victor Mandala pia tunashukuru sana, baraka popote pale ulipo. Acha tuone ya mwisho. Bilio sema hello. Hello. Okay, yametoweka sijui kwa nini. Naam, acha tuone mwingine hapa asema vipi napozidi pale kwa pamoja, wasemaje asubuhi ya leo tunapomalizia. Naam, acha tuone mwingine hapa asema vipi. Naam, nirudi kutoweka hapa, sawa. MC Moshe kutoka Kavilinguni Kangundo yupo pale. Tom Mosomi pia kwa pale asema tupata vizuri, na wote ambao wanazidi kutupata pale kwenye mtandao wa Facebook, kwenye Twitter na kadhalika. Naona kuna mwingine hapa anasema vipi, anasema pale pita pita makubwa hayo. Huyo ni Helen kwenye pita pita za kwangu anasema makubwa hayo. Penda msikilizaji, muda unami kupata kuendelea zaidi. Wana team Facebook nashukuru sana, kuna wengi wametuma jumbe zao pale. Team Twitter pia nawapenda zaidi, Mungu awatende wema popote pale mlipo, Mungu azidi kwa pamoja nanyi. Mimi hapa ni VMM mpenda Victor Mado Mandala, nashukuru sana. Na katika yote, of course kuna wale wamependekeza kwamba marupurupu hayo yote yaondolewe, wengine wakasema hapana, yaondolewe kwa kiasi. Naam, labda tu kukua naam, labda kukua considerate kidogo ni kwamba kuna baadhi ya marupurupu ya make sense, lakini kuna baadhi I make sense. Kwa hivyo basi kile cha kufanya ni kwamba kwa wale ambao basi wanasikiliza pale ni kwamba hakikisha kwamba ni vema popote pale ulipo tujukumike, lakini kwa hao viongozi wetu labda kuna yale ambayo wakae chini wa discuss, wajue kwamba marupurupu yapi mengine yataondolewa na mengine ambayo basi yapo, kuna yale ambayo ni sawa yakisalia. Anyway, VMM nawapenda sana, tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho kuanzia mida ya saa 11:30 hadi saa 3, ambapo kesho ni Friday, tutakuwa tunafanya mambo kwenye 7 Manenos. Friday ni 7 Maneno, tunaanza pale na hymns, alafu 7 Manenos baadaye, alafu itakuwa vema zaidi. Lakini kwa sasa basi, of course najua kuna vitu moto kama bibomba bomba bibomba bomba yesoyo. Bila shaka utapata vitu kama hivyo na vinginevyo vingi tu. Utakuwa unapata hapo kesho vitu moto sana. Lakini kando na hayo yote, tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa uongozi wake. Saa 4 utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mixed Flavors, alafu mwendo wa saa 10 utakuwa na Casvin Oresi kwenye kipindi cha Mavuno. God bless you, have a wonderful time. Nikuache pia na kitu kimoja cha zama hapa, najua akijua vizuri zaidi, chasema vipi chasema dhambi za kisiri siri ni sumu sana. Bila shaka tupate kitu hicho napo malizia. VMM nawapenda zaidi, tuadiane kesho. Shalom.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then Click notification bell ambayo iko hapa kando. Then ukishamaliza hizo tatu zitasaidia kwamba wakati tunapo upload kitu kipya you are notified. Na vile vile pia chini ya video hii kuna pahala pa kuandika comment yako, weka comment yako, nijuze lipi limekubamba zaidi kwa kati ya lile la kule Thika, maeneo ya Kitui pamoja na maeneo ya Kisii, lipi limekubamba zaidi, tusemezane pale kwa pamoja. Kwa hivyo basi make sure you subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale na uclick thumbs up ikimaanisha like iko hapa juu, na vile vile pia unaweza copy the link and share. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na wapenda zaidi. Bye bye. Shalom.